Wito wa Mungu kwa mwanamke. Kwanza hebu fungua Biblia, soma kitabu kile cha Isaya 58 na mstari wa 6, halafu tutakwenda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 hadi mstari wa 38. Isaya 58 na mstari wa 6. Hii ni hoja ambayo Mungu anaifunua kwa Isaya katika ile waliokuwa wanaita ni swaumu, yani ibada ya kufunga na kuomba. Na walikuwa wanafanya hivyo, alafu wanaona Mungu haingilii kati. Ndio Mungu akamwambia Isaya, nenda uambie Mungu anatafuta saumu gani? Ninaelewa kwamba miongoni mwa maeneo ambayo pia leo ni changamoto unapozungumzia kufunga. Watu wanaona wakiacha chakula ndio wanamshawishi Mungu. Na Biblia imesema Mungu atatowesha tumbo na nini? Na chakula, katika kitabu cha Wathesalonike. Kwa hivyo hatufungi ili tumshawishi Mungu. Sayansi ya maombi na kufunga haihusiani kuutesa mwili ili Mungu aone. Hapana. Sasa hii haikuwa tu shida yetu, ilikuwa pia shida ya wenzetu katika Agano la Kale. Na kipindi cha Nabii Isaya Mungu akaiweka wazi zaidi. Naomba usome tu fungu la 6 peke yake, Isaya 58 na ule mstari wa 6.
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira?
Na unajua hicho ndicho Yesu alipokuwa anahubiri alisema, Roho wa Bwana yu juu, ametia mafuta ili wahubiri maskini habari, tangaza mwaka wa Bwana uliofanya nini, kuweka uhuru waliofanywa nini. Ngoja uone hiki anachokisema hicho, naomba ukisikize vizuri. Mungu amwambia Isaya, nenda uambie wana Israeli. Akasema, saumu niliyochagua, ibada ya maombi na kufunga niliyochagua ni hii: fungua, fungua vifungo, watoe watu kwenye nira, kwenye kongwa la utumwa. Usiwatese watu, usiwakandamize, usiwanyanyase, usiwaondolee haki yao. Hiyo ndio somo unayotaka, sio ya kuacha kula chakula ama na kutofanyaje. Hicho sicho nilichochagua. Nimechagua hii na kufungua vifungo vya uovu. End it now. Na ndio maana kama una mtu umemwajiri shambani, kwenye ofisi yako uliyo nayo, ama umeajiriwa wote lakini wewe uko ni kiongozi wake, mara popote pale, sisi tunasoma neno, tunaunganishwa na Mungu. Kwa kusoma ni kwa kumtazama, na kwa kumtazama tunabadilishwa. Tunapobadilishwa, ulimwengu unatusoma sisi, na wanapotusoma sisi wanahoji nini kimefanya tumekuwa hivi. Ndipo fursa inapatikana ya kuwaelekeza kwa neno. Kwa hivyo habari ya kuishi maisha yaliyobadilishwa ndio ushahidi ya waliounganika na Yesu. Kwa hivyo kufungua nira, kamba za uovu, maana yake ni kuwatendea watu vile nitakavyo wanitendee. Hiyo ndiyo saumu aliyochagua Mungu. Ndiyo anayotumia tu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ndio anayotaja kwenye ile Mathayo 7:12, utakalo watu wakutendee nayo wafanyie hivyo hivyo. Na hicho ndicho anachotaka tujue, na ndio inayotafsiri kugusa mahitaji ya watu. Nenda Mathayo 9 mstari wa 35 hata mstari wa 38. Alafu ndipo sasa nije kwenye hizi slides 4 za mwisho hapa. Soma Mathayo sura ya 9. Yesu alizungumza kitu fulani alipoona mkutano wa watu.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao, kuihubiri habari njema ya ufalme,
Akifundisha, ndio, akihubiri habari njema ya wokovu.
na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Akaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo alifundisha, alihubiri, aliponya. Na ndio maana utaona kwenye tamko la utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato namna gani tunatekeleza ule utume, ni hayo matatu ameorodhesha.
Na alipowaona makutano,
Alipoona makutano
aliwahurumia,
aliwahurumia. Kwenye hilo neno aliwahurumia, ukweli ni kwamba nimejitahidi kufuatilia nione walivyotafsiri, nimekosa tafsiri inalosema hilo neno. Kiswahili wanasema aliwahurumia. Nikaenda kwenye tafsiri za Kiingereza wametumia neno compassion, tumia neno mercy, tumia neno yani huruma hizo nini, lakini kwa kweli hata wao nao walikosa neno la kuandika. Hatuna katika lugha ya Kiingereza, hatuna katika lugha ya Kiswahili neno sahihi la tafsiri iliyotumika pale ambalo Yesu alikutana nalo maishani mwake. Hilo neno linaitwa kwa Kiyunani splanchna. Sasa hilo neno ukisema huruma, ukisema upendo, ukisema sijui rehema, sijui ukisema kitu gani, yani hata ukavijazia bado linapungua tu hilo neno la Kiyunani. Na Yesu ametumia hilo neno ndio lilomgusa. Alipoona mkutano aliwahurumia. Splanchna ina maana hii. Kwani nitumie maelezo haya kulielezea. Ni zaidi ya utungu wa kuzaa kwa mwanamke. Mwanamke aliyezaa yeye anaelewa. Sisi tunaangalia tu ndo tunajua, lakini hatuwezi kuhisi wanachohisi. Lakini hilo neno splanchna linazidi hilo neno. Ni kama unachukua kisu alafu unashika matumbo ndani na unakata akiwa anaona. Naeleza hilo neno splanchna. Alafu pia hilo neno lina maana ya maumivu ambayo mtu anayapata. Kwa mfano kama umepanda kwenye gari ina mwendo mkubwa, alafu mbele yake kuna mteremko mkali, unaona kama inashuka hivi. Ama kama ni ndege wakati wa landing sasa inatua, kile kitendo kuna wakati inatua kama imeachiliwa tu hivi. Kile kitendo cha kushuka unasikia kitu kwenye matumbo. Hata kama ni basi imekolea siku hizi kwa sababu ya vidhibiti mwendo. Maana kuna maeneo ambayo mteremko ni mkubwa alafu amechochea, unaona inashuka tu hivi. Sasa ile hali unayoipata na maumivu yanayotokana na kukata matumbo ndani, hiyo ndio neno splanchna. Kwa hiyo kwenye compassion kwamba aliwahurumia, he had compassion, he had mercy. Yaani unalitafuta hilo neno compassion kama lilivyo, kwa sababu compassion ni neno la Kilatini, imetoka neno la Kilatini. Ukilifuatilia hilo neno haliendi kwenye hilo neno la Kiyunani ambalo limetumika hapo. Yesu alipoona watu wanamfuata, akamulika mpaka mioyoni mwao, aliona dhiki zao, aliona manyanyaso yao, aliona mafundisho potofu ambayo viongozi wanawapatia, wanahangaika katika maisha haya. Kilichompata Yesu, hisia alizopata na maumivu aliyoyapata ni hayo. Na ndipo akazungumza maneno hayo. Hebu soma sasa usikize maneno aliyoyasema. Hizo ni hisia pekee za maumivu aliyoyapata. Alafu akasemaje?
kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Wasio na mchungaji.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Kawaambiaje? Kwa hivyo
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
apeleke. Asante. Alipowaona akasema mavuno ni changamoto iko wapi? Iko kwenye mavuno ama iko kwa watendakazi? Watendakazi. Alafu akasema ninyi kazi yenu mwambieni Bwana wa nini? Afanye nini? Apeleke watenda nini? Na sasa sikiliza kidogo, kwa sababu niko kwenye muktadha wa upande wa Women Ministries, lakini ngoja nieleze jambo hili kwa upana wa jambo hili. Sikilizeni watu wa Mungu. Kwa mujibu wa neno la Mungu, changamoto haipo kwa watu wanaookolewa. Mavuno ni mangapi?
Naomba hiyo kitu iweke kichwani. Changamoto haiko kwenye mavuno. Changamoto iko kwa idadi ya wanaovuna. Halafu akasema ufumbuzi ni huu, mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunapoombea, ukisikia mimi ninasema tuiombee kazi ya nani, hapo huwa tunamaanisha nini? Unaposikia tuiombee kazi ya Mungu, huwa hoja yetu tunaona ni nini tunaenda kuombea. Kama tungelisikiliza anachosema Mungu, ni kwamba badala ya kusema tuombee kazi ya Mungu, badala yake tungelisema tuombe Bwana apeleke watenda kazi. Tafsiri yake ni nini? Yesu alichokuwa anamaanisha ni hivi: angalieni hali halisi, jinsi mavuno yalivyo mengi, lakini nani ataenda? Nani ataenda? Ndicho hicho hicho alichomwambia Isaya alipogusa kwenye kinywa chake, akamwonyesha uhalisia, kisha akasema tumtume na naye ni nani atakaye kwa ajili yetu. Hivi kwa nini Mungu anaeleza hoja hiyo na halafu anaeleza Isaya asikie? Maana yake anataka Isaya apokee ile njozi, aone kuna hitaji la mimi kwenda. Na Isaya akaitika, mimi Bwana nitume mimi. Maana yake Yesu wakati anazungumza hiyo kauli hasemi ninyi wanafunzi mwambieni Bwana apeleke watu. Maana yake ni hivi, angalieni picha halisi iwasaidie kujitoa kufanya kazi yake. Hata leo ukija hapa Mbeya, ukienda kokote, idadi yetu na wanaofanya kazi ya Mungu, uwiano wake unatisha. Utakuja kuona tunakokwenda huko mbele katikati hapa. Kanisa hili sio ustawi wa jamii. Kanisa hili Mungu ameliita linayo kazi maalum. Shida idadi ya watendakazi ni nani wapendwa? Ni wachache. Kwa hiyo wito alio nao Yesu ni huu: jitoweni, Bwana awatumie kwa wokovu wa watu wake. Ndicho hicho anachozungumza kwenye hiyo Mathayo. Kwa hivyo alikuwa na hiyo splankna maishani mwake, aliumia. Na ndio maana anachosema ni nini? Aliona watu wametawanyika kama kondoo na mchungaji. Tafsiri yake ni nini? Unapozungumzia kwamba tunatenda kazi ya Bwana, maana yake unawatakia watu waokolewe, watoke mikononi mwa Ibilisi. Na hii ni kuwaambia na kuishi ukweli. Kwa lugha nyingine, mtu anayekoma kuishi maisha ya dhambi kwa neema ya Yesu, huyo ni mtendakazi pamoja na Mungu. Ukisikia Yesu anapiga kelele, dhambi ikimbieni, fanya hiki na kile, hakuna mtu yeyote ataitwa mtendakazi pamoja na Mungu na anafurahi kufanya dhambi. Hayupo. Kwa nini? Akienda kufanya hiyo kazi, ni jina la Mungu litatukana. Na mahali ambako ushahidi wa mtu ambaye ameamua Yesu amtumie kwa neema, ambadilishe awe baraka, ni nyumbani. Nimesema ni wapi? Ni wapi wapendwa? Ni nyumbani. Nyumbani hakuna dini ya unafiki. Hakuna usanii wa Kikristo nyumbani. Huwezi ukaigiza Ukristo nyumbani. Ukijaribu ni siku chache. Ni siku ngapi? Ili ujue wewe ni Mkristo, wanaoweza kukushuhudia wa kwanza kama umeoa ni mke wako, kama umeolewa ni mume wako, kwamba ni Mlutheri, kwamba ni Muislamu, kwamba ni Mbudha, kwamba hana dini. Wa kwanza kukushuhudia lazima awe mwenzi wako. Kama hawezi kukushuhudia, maana yake tuna usanii. Umenisikia ninachokisema? Mmesikia ninachokisema hapa wapendwa? Dini ya kweli halisi inapatikana nyumbani. Nyumbani ndipo kuna dini ya kweli. Hiyo ndipo ikija kanisani ina maana. Isipokuja hiyo hijatokea nyumbani haina maana. Sehemu kubwa kabisa. Mwanamke hivi vinatazamiwa, ushahidi wa kwamba ana neema ya Bwana inayombadilisha ni nyumbani, hata kama si muumini, Lakini akiwa shahidi wa maisha yako nyumbani, tabia zote za rangi zote utakutana nazo, na ziko pale kukagua udhaifu ulio nao na namna utakavyoishi nao, unavyoendelea kuwajali ingawa na udhaifu, unawahudumia ingawa hawakupendi, ingawa wako namna hii, lakini uko chanya kwao. Ni mume wako, ni mke wako, lakini uko chanya kabisa, na unafanya hivyo sio kwa kuigiza, unafanya hivyo kwa kupenda na kama kwa Bwana. Huwezi ukafanya hivyo mpaka uwe mwongofu kweli kweli. Na niwaambie ndugu zangu wapendwa ya kwamba Ukristo unafahamika nyumbani, kwingine ni usanii. Na hiki ninakieleza hapa, nikieleza kwamba hii huruma ambayo wa kwanza anayepaswa kuieleza, ambayo inazungumzwa hapa katika muktadha huu wa idara ya huduma za wanawake. Hebu soma pamoja nami Waebrania sura ya 11 na mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu,
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake.
aliunda safina ili aokoe wale watu.
Nyumba yake.
Ajenda ya Nuhu ilikuwa ni kuokoa nyumba yake. Komea tu hata hapo. Ukienda kwenye Mwanzo unaona anajenga safina, lakini anawaambia watu, ila ngoja uone kinachosemwa. Yule mzee alikuwa na ajenda ya kuokoa nyumba na aliokoa. Unajua mchungaji, mimi ukweli ni huu ya kwamba siwezi nikajitwika mzigo wa waumini halafu nikasahau watu wa nyumbani kwangu. Kama ni mzee wa kanisa, usife na watu wa kanisa hili. Hata wewe ukifa leo watasema mzee wetu wa kanisa amefanya nini? Lakini familia yako itakosa mume, itakosa baba. Na Mungu anadai wajibu wa kwanza kwa kila aliyeoa, si wa cheo wala wa kanisa na washiriki. Anadai familia yako. Yule mzee alijenga safina. Na unajua mahubiri ya kuongoa familia sio ya maneno, ni ya maisha. Ameingia yeye na mke wake. Kwani kuna wengine hata ukisema hapo wahubiri, sisemi hapa, wake zao wanasema leo amewadanganya. Ama kama ni mwanamke anahudumu hapo, nasikia ngoja wadanganye hao. Kama ni watoto unakazana hapa, watoto wanasema huyu ni msanii tu anafanya. Na ni kweli, ukisafiri wanashangilia, ukirudi mapigo yanapanda, mapigo yanashuka. Lakini ni mtu wa, eti anaitwa mtu wa Mungu. Lakini ninachoeleza ni kwamba watoto na mwenzi wako, uwe ni mke ama ni mume, ukirudi wanapata pressure. Maana yake hata siku ukifa watalia tu ili ndugu zako wasiseme mlifangilia. Lakini wakikutana chumbani wanagongesheana. Kiara afanye nini? Atufigwege. Wanapongezana chumbani, wakija sebuleni wanalia baba amekufa. Lakini moyoni anasema Mungu umetukumbuka. Kwa hivyo wito kwa wanawake ni wito wa uongofu. Nazungumzia swala la uongofu. Na kwa sababu ni kwenye idara ya huduma za wanawake, na Yesu alifanyaje kazi? Matazimio ya kweli ya uongofu wa roho ni njia ya Kristo. Kitabu hiki ameeleza wazi, Ministry of Healing, anasema mbinu za Kristo pekee ndio zileta wokovu, zilizofanya mafanikio. Alichangamana na watu akitamani kupata mema kwao, kuwafanyia mema. He desired their good. Alitamani wapate mema nyumbani, popote uliko, ukichangamana nao unawatakia mema, unawatendea mema. Yaani wewe ndio unaye clear the way, ndio unaondoa vikwazo nyumbani kwa ukoo wenu. Na wakati mwingine una ukoo lakini sio Waadventista, sio waumini. Wewe nikwambie, wanaweza wakanushe fundisho, lakini sio maisha unayoishi. Hakuna mtu anaweza akakanusha maisha. Atakataa juu ya wafu kwamba wafu wako kaburini, hamna, wanaenda mbinguni, lakini hata kanusha tabia yako njema kwao na kwa watu wengine.
Hata kanusha. Na hicho ndicho Kristo akila alipokuwa kwenye ukoo wa kwao, alikuwepokuwa kwenye vile vikao vya kwao, walipokuwa wanaugua ndugu zake, hana hela zote, lakini ana hela kidogo, ana mawazo ya kuwasaidia kiuchumi, namna gani waishi, anawatakia mema. Yaani huyo akichangamana nao ni anawatakia mema. That was Christ method. Na akishawatakia mema, kita anachowafanyia aliwahurumia. Ametumia neno sympathy ama compassion. He had compassion, ile splangna, yani kiasi kwamba huwezi ukachangamana na mtu unamrangua, unamuuzia bidhaa juu ya bei ya kawaida na unasema una huruma kama ya Kristo. Huwezi ukasema ninataka nifanye uasherati na wewe na una huruma ya Kristo, yani unaumia mtu kufanya dhambi. Haiwezekani kufanyika hivyo. Na Yesu alipoona huruma kwa ajili yao, akawahudumia mahitaji yao, ndipo akawin confidence. Maana yake wakaona huyu tunaweza kumsikiliza, tunaweza kumfuata. Kwa hiyo kabla hawajasikia Yesu aliokoa, wanataka kuona unavyojali maisha yao ya kawaida. Ndio maana amesema kwenye Mathayo 25, nalikuwa na njaa, nalikuwa kifungoni, nalikuwa mgonjwa, nalikuwa hivi. Yaani hayo yote maana yake tunaposoma Biblia na kuja kwenye ibada, tafsiri yake ni kwamba tuishi hivi. Mwisho wa yote tunabaguliwa kwa sababu hiyo ndio interpretation of the gospel, ndio tafsiri ya injili iko ndani yangu, ninaishije na watu. Na hivyo hiyo ndio njia pekee. Na kwa sababu hiyo Welfare Ministry na Review and Herald ya mwaka 1906 ameandika, anasema we greatly need consecrated women. Kwa kiwango kikubwa tunahitaji wanawake waliowekwa wakfu, waliojitoa, wawe wajumbe wa rehema. Hao watatembelea kina mama, watatembea na watoto katika nyumba zao, watatoa msaada kila siku katika nyumba zao kwa majukumu wanaweza kufanya, if needed be, kama inawezekana kufanya hivyo, before beginning to talk to them regarding the truth. Kabla hawajaanza kuambia juu ya ukweli, Yesu anawatazamia waguse mahitaji yao. Na ndio maana hizi kwaya tulizo nazo hapa, kama tungeliweza kufanya vizuri zaidi, tungeliweza kuwa na nafasi wale waimbaji wenzetu wanakaa na majirani na wengine, wale wangeweka daraja, alafu baadaye wanaweka utaratibu, kwaya inakwenda pale kuimba, mkijua mnafanya zoezi, lakini mnajua mnafanya huduma na mnaimba nyimbo pale na mnaomba nao. Unadhani watakataa? Nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Ndivyo ilivyo na women ministries. Kwa hiyo wale majirani wale wengine, kama tuna uhusiano mzuri na wao, tuna uhusiano mzuri na hao watu. Ndio maana nataka consecrated women, wale ambao wanaishi kwa ajili ya mahitaji, wanaishi kwa ajili ya kuwasaidia wengine, hata mawazo, hata akili tu za maisha, namna hiki na kile, wanajali utu wao. Wakipatikana hao watafanya hiki, na ndipo injili itafunguka. Hebu nenda slide inayofuata. Wote wanaomtumikia Mungu, hiki ni kitabu kinaitwa Testimony Treasures, volume ya 2 ukurasa 405. Wote wanaomtumikia Mungu wapaswa kuwa na sifa za Martha na Mariamu zilizoungana. Sasa Martha na Mariamu ni dada, si ndio? Ona sifa zake, sifa zao: utayari wa kuhudumu na upendo wa dhati kwa kweli. Aliyekuwa na utayari wa kuhudumu alikuwa ni nani? Wa huduma? Martha. Na ule upendo wa dhati ya kusikia ukweli alikuwa ni nani? Mariamu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kutoa huduma na kusikiliza ukweli. Anasema hizo ni sifa ambazo wahudumu watendakazi wanahitaji kuwa nazo. Mungu anawaita wanawake watendao kazi kwa wenye nini? Wenye nini? Moyo mchangamfu, heart warm, warm hearted, wenye huruma, wenye kufuata kanuni. Anawaita wanawake wavumilivu ambao watayatoa mawazo yao kutoka kwenye nafsi, away from their self, watoke mawazo yao hapo na kuyaweka juu ya Kristo, wakinena maneno ya ukweli, wakiomba na watu ambao wanaweza kuwafikia, wakifanya kazi kwa ajili ya uongoaji wa roho. Anao wito huo. Nenda slide hiyo nyingine inayofuata. Woman does not know her power for God. Anaeleza mwanamke hajui uwezo wake kwa ajili ya nani? Hajui.
There is a higher purpose for woman. Kuna makusudi ya juu kwa ajili ya mwanamke. A grander destiny. Mwisho ulio mkuu maalumu. She should develop and cultivate her powers. Mwanamke anapaswa akuze na kuinua tabia zake, uwezo wake. For God can employ them in the great work of saving souls from eternal wrath. Ili Mungu awatumie katika kazi kubwa ya kuokoa roho, kuongoa roho kwa ajili ya milele. Kuna kitu kinaitwa hawajui uwezo waliopewa kwa ajili ya Bwana. Kwa nini anasema hivyo? Hicho ni kitabu cha Evangelism. Angalia Welfare Ministry kurasa 147. The Lord has a work for women as well as for men. Mungu ana kazi kwa wanawake na kwa ajili ya wanaume. They may take their places in his work at this crisis. Wanawake wanaweza wakachukua wajibu wao katika kipindi hiki cha zahama. And he will work through them. Na yeye Mungu atafanya kazi kupitia wao. They can do in families a work that men cannot do. Wanawake wanaweza wakafanya kazi kwenye familia mbalimbali, kazi ambayo wanaume hawawezi kufanya. A work that reaches the inner life, kazi ambayo inaifikia maisha ya ndani. Hayo maisha ya ndani Mungu ameyaweka maalum, wenye uwezo wa kuyafikia ni wanawake. Nilikuwa nikisoma nikajiuliza sana, hivi ni maisha ni aina gani ya kazi ambayo Mungu ameiweka kwa wanawake ambayo inafikia the inner life ya mwanadamu? They can come close to the hearts, wanaweza kukaribia mioyo of those whom men cannot reach, mioyo ambayo wanaume hawawezi kuifikia. Their labor is needed. Kazi yao inahitajika. Kuna kitu maalum ambacho Mungu amekifanya kwa wanawake ambacho wanaume hawawezi kukifikia, hata awe mchungaji hawezi kufikia. Kwa nini? Alivyowaumba yeye mwenyewe. Na ndio maana anasema wakijua uwezo ambao Mungu amewapatia kwa ajili yake, wakiutambua huo watafanya, kwa sababu alichowapa Mungu na kazi wanaweza kuifanya wanaume hawawezi kuifikia. Hasemi ya kwamba yao ni kubwa kuliko ya wanaume, ila amesema kuna kazi ambayo wanawake wakiifanya wanaume hawawezi kufanya nini? Si kwa kuwa hawana uwezo, ila kwa sababu hicho Mungu amewapa wanawake. Kwa hiyo ndio maana ziko maeneo mengi ambayo ameelezea kwa nini wanawake, kwa nini wanawake. Ikiwa kungelikuwa na wanawake wangapi ambapo sasa kuna ambao wangefanya utume huu mtakatifu. Utume huu anamaanisha one to one ministry, huduma ya mtu na mtu. Wakipatikana 20 mara ambako yuko mmoja, wakaifanya hiyo kazi kuwa kazi wanayoipenda, hii ya kuwa mtu na mtu. Anazungumzia juu ya kazi kwa wanawake. Anasema tungeweza kuona wengi zaidi wakiongolewa kufuata ukweli. Ushawishi safi na laini wa wanawake wa Kikristo unahitajika katika kazi kubwa ya kuhubiri ukweli. Nini? Anasema ni ability gani, ni power gani amewapa? Amewapa ushawishi nini? Safi na ushawishi ulio laini. Na hiyo ndiyo nguvu kubwa mwanamke yuko nayo. Wana ushawishi laini na safi. Ndio maana Ibilisi akiwatumia wanateketeza pori zima. Very powerful. Kama ni upande wa uovu, watafilisi duka zima, gari zitawekwa juu ya mawe, hazitakuwa na tairi, na wakiongolewa Samaria nzima itakuja kisima cha Yakobo. Wana nguvu ya ushawishi safi na laini, na hao ni wanawake wa Kikristo, na huo ushawishi ambao Mungu amewapa ulio laini ndio unaohitajika. Wakiwa waongofu, kazi kubwa Mungu atawatumia kuwafikia watu kwa wokovu. Ndio maana hii idara iko miongoni mwa mambo ambayo tulisoma ile asubuhi kwamba Mungu Kwa karamu ya unabii alitia moyo uanzishaji wa idara hii. Lakini bado katika kusoma utakuta habari hizo. Na kweli ukiona kuna maeneo katika Biblia ambako aliyehusika utakuta mwanamke. Courage ya hali ya juu. Kwa hivyo ndicho ambacho unakiona Mungu ana wito kwa wanawake kwa ajili ya idara ya huduma za wanawake. Hii inabeba ustawi wa maisha yao yote, inashughulikia ustawi wa kimwili, wa kiakili, wa kimahusiano, wa kiroho. Na ni kwa sababu hiyo kama watajua uwezo ambao Mungu amewapa na wanaujua kupitia idara ya huduma za wanawake, kwa sababu ya yale mafunzo yaliyoko hapa, mafunzo ya malezi na utunzaji wa familia zao, mafunzo ya mapishi na kuhakikisha wanakuaje, matunzo ya mahusiano, matunzo ya kugusa mahitaji ya watu, ukuaji wa kiroho. Haya yote yanapofanyika, Biblia inasema Mungu alipowaona mkutano aliwahurumia. Idara hii ina utume wa kuwainua, kuwaempower, kuuplift wanawake wamuunganike na Kristo, lakini na kuwatumia kuwawezesha kuufikia ulimwengu. Haina ajenda ile inayoendelea ulimwenguni. Na amewapa karama, amewapa vipawa vya Roho Mtakatifu. Kama amekupatia kuhubiri, amempatia na mwingine kuhubiri. Amempatia kufundisha na mwingine kufundisha. Haina mashindano wala kitu chochote. Wameitwa kwa ajili ya utume na kuwaokoa na kuwatumia pia kuwasaidia wengine wanaonyanyaswa. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Jioni ya leo ninahitaji kuomba maalum kabisa kwa ajili ya wanawake wa kanisa hili na hata wale ambao sio wa kanisa hili lakini wako hapa. Na nitawaomba waje hapa kwenye jukwaa. Jukwaa hili linaweza kanea kwa sisi wanawake wote walioko hapa. Tafadhali naomba kama unaweza kutembea kuja hapa, naomba uje hapa kwenye jukwaa hili. Ninakwenda kuomba kwamba Mungu awapatie ujasiri katika kufanya kazi aliyotuitia. Amewekeza, ametupatia majukumu makubwa ya kifamilia, ametupatia majukumu pia ya kiroho, na anajua dunia tunayoishi na uchafuzi uliomo ndani yake, lakini hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu ya kile ibilisi alichochafua katika ulimwengu huu. Na nitaomba tafadhali mchungaji wetu atakuja hapa tafadhali. Basi atakuja hapa. Tamuomba baba mmoja ambaye sio mzee wa kanisa lakini ni mwanamume mtu mzima, naye atakuja hapa. Tutaomba maombi mafupi sana kwa sababu tutapiga magoti na hatuhitaji kuchukua muda mrefu, na kwa kuwa tuko watatu tutakaoomba, ombea hiki tu tutakachoambiwa sasa hivi. Naomba huyo baba ambaye atakuja kuomba, kama tayari, hebu simama uje hapa. Pastor, wewe utaomba kwamba Mungu miongoni mwa wanawake ambao anahitaji apokee sifa kwa uwezo wake na kuwatia moyo kufanya kazi, ataomba kwa ajili ya wanawake wa kanisa hili ambao hao walioko hapa wanawakilisha, maana wengine kwa sababu kadha wa kadha na dharura za maisha haya hawapo, lakini utaomba wanawake kwa maana ya idara ya kanisa hili, ili Mungu awajalie kubeba utume huu kwa mujibu wa alichoongoza kupitia idara ya huduma za wanawake kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana awajalie kuishi na kutumika katika malengo kwa mujibu wa tamko hilo la utume. Pastor yeye ataomba hivyo na ni maombi mafupi kabisa. Lakini mzee wangu yeye ataomba, anaomba kwa ajili ya changamoto za wanawake hawa walioko hapa na baadhi yao katika maisha yao wanayopitia, ambayo kuna unyanyasaji, kuna ukatili, na ukatili huko wa kihisia, ukatili huko wa kimwili, ukatili huko wa kingono, vimejaa kila mahala. Na ataomba Mungu awasaidie tu kuwapatia uponyaji. Uponyaji unaozungumza kwa maana awasaidie kusamehe, awasaidie kusamehe, litoke maishani mwao. Wanaweza kawa ni wazazi wao pengine kama wafanyia ukatili, wanaweza kawa ni wenzi wao, wanaweza kawa ni ndugu wa karibu. Wakati mwingine kwa masikitiko inaweza kawa ni mimi kiongozi, lakini utaomba Mungu awatue mzigo huo wa makovu ya maumivu na majeraha waliopitia maishani. Na mimi ninaenda kuomba Mungu awainue wanawake hawa waunganike na yeye miongoni mwa wanawake ambao watamlaki, awapate pia wao wakiwa wamesimama imara. Tunaomba maombi mafupi kabisa, tupige magoti tuweze kuomba.
Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu, uliye mwema, uketie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana kwa wasaa mzuri uliotupatia katika maisha, hasa sisi watoto wako katika kanisa hili. Na kwa namna pekee tunakushukuru kwa sababu umetufundisha namna ulivyopenda, namna ulivyoweka majukumu mazito na nyeti kwa wanawake wote katika dunia hii, lakini zaidi majukumu hayo kwa kanisa lako, wanawake ndani ya kanisa hili. Tazama, ni saa nzuri ambayo wanawake wamepita mbele kwa miguu yao baada ya sauti ya mtumishi wako kutoa wito, wametembea mbele kwa ujasiri. Nasi kwa namna pekee kwa magoti haya tunakuomba wanawake hawa wote waweke wakfu tangu sasa, wapatie nafasi ya pekee ya kujua wito mkuu na wa pekee uliowaitia kwa ajili ya kazi yako. Weka roho ya kupenda kutumika wakiwa wanyenyekevu, bila kuinuka mahali popote, wala wakitaka vitu fulani ambavyo ni manufaa ya ulimwengu huu, bali wainuke kwa ajili ya utukufu wa kazi yako.
Amina.
Nasi kwa namna pekee tunaendelea kuomba Yesu wawezeshe pale walipokuwa wamekata tamaa, ukawapatie nguvu. Pale walipojihisi kwamba hawastahili, tangu sasa kupitia somo hili wapatie nafasi na sura yako ikang'ae katika vifua vya mioyo yao.
Amina.
Na tangu leo hii wafanye kwa vyombo viteule yale ambayo unatamani wayapate wanawake hawa ambao wanawakilisha wale ambao hawakufika hapa.
Amina.
Tunakuomba baada ya ombi hili wapatie Yesu kwa ajili ya utukufu wa kazi yako.
Amina.
Tunaomba kwa imani kwa kuwa umesikia, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Haleluya. Haleluya, mtakatifu na Baba yetu. Tumepiga magoti haya kwa ajili ya kina mama hawa, kwa wanawake hawa ambao Baba, katika muda mfupi ambao tumekuwa na mchungaji akitoa somo, moyo yao Baba inaelekea kupata amani. Wako hapa baadhi wana wasiwasi hata wanarudi katika maeneo yao, iwe ni nyumbani, maeneo ya kibiashara, maeneo yao ya kazi. Baba, kuna aina mbalimbali za unyanyasaji wanaokutana nao. Wakati mwingine wana hofu hata wanapoondoka asubuhi au jioni, hata mchana au muda wote wanaokuwepo katika maeneo hayo, wanakuwa wana wasiwasi kwa yale yanayotokea. Lakini kupitia somo hili, kupitia ujumbe huu ambao tumepata kutoka kwa mtumishi wako Baba, salimisha mioyo yao kwamba changamoto wanazokutana nazo sasa wanazitua miguuni mwako. Wasaidie, walinde, waongoze Baba, kila wanapoomba, wanapopiga magoti kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya aina yote ya ukatili wanaokutana nao, Baba, wakutumainie wewe kwamba mambo yana mwisho. Wasaidie, tusaidie sote katika ujumla wetu kwa Yesu Kristo. Amina.
Asante Mungu wetu kwa kuwakomboa wanawake kama ulivyofanya kwa wanaume. Tunakushukuru kwamba utakapokuja mara ya pili, watu wa kila taifa, lugha, jamaa na kabila wanaposimama mbele zako na kuimba hosana, watakuwepo wanawake. Hawa ndio waliosikia kuzaliwa kwako kwa mara ya kwanza masikioni mwa Mariamu. Ni mwanamke pia aliyekuwa wa kwanza kuwa shahidi wa kufufuka kwako. Mungu wa mbinguni, wanawake hawa katika changamoto zote za kiroho wanazopitia, neema yako iwasaidie kuwa washindi.
Amen.
Utakaso wako udhihirishe kuwa baraka kwa wenzi wao. Kwa wale ambao ni watoto, kwa wale wazazi, ikawe baraka kwao, wauishi umilele kile inapoitwa leo. Na asante kwa kuwakumbatia, asante kwa kuwathibitishia, umewafanya kuwa maalum mikononi mwako, na wanapokwenda kutangaza wathibitishwe ya kwamba umewaokoa na kuwatakasa.
Amen.
Tunashukuru Mungu wetu kwa kuwatendea hayo, ukianza na wanawake hawa na wale wote wanaounda kanisa hili na wale utakaowaita ili wakujie wewe. Siku unapokuja Baba, waonekane kukuamini kwao hakukuwa kwa bure. Fanya hivyo kwao, fanya hivyo na kwa familia zao, fanya hivyo na kwa kanisa lako sasa na hata milele. Ukitutendea sisi sote tuliokuja kukuabudu leo, wanaume watu wazima, wanaume wazee, wanaume vijana, hata watoto, unapowaokoa kina mama hawa, unapookoa kina dada hawa, unatuokoa na sisi sote, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.